بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alladhi ba'athahu Allah tabaraka wa ta'ala rahmatan lil alamin, aliyetumwa na Allah tabaraka wa ta'ala akiwa kama ni rahma kwa viumbe wote. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, nikiendelea katika kueleza baadhi ya mambo ambayo ametulazimisha mwalimu wetu na shekhe wetu Abul Fadhl Qasim Mafuta hadahu Allah kuyaingia mambo hayo na kuyazungumza na kuyarembea baina ausat as-salafiyin katika miji yetu ya Tanzania, baada ya kuwa tumelazimikiana na baadhi ya nasaha za ahlul ilmi walizozitoa wakati wa fitan. Ahlul ilmi katika wakati wa fitan wamewaeleza talabatul ilmi kwamba wao wakae kimya na wahifadhi undugu wao na wajitahidi kuhifadhi akida yao, kadhalika kuachia kadhaya za fitan ahlul ilmi kuzizungumzia fitna hizo. Lakini bima aradahu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kile alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala, akhana al-Fadhil adkhalana fi hadhihi almasail, yeye ndo aliyotuingiza katika masala haya kwa nguvu. Fanastainu billahi subhanahu wa ta'ala fi bayani ba'd ma tu'khadh alayhi, katika kubainisha baadhi ya mambo ambayo yanachukuliwa kutoka kwake. Nimetoa maktaa mbili za sauti nikibainisha baadhi ya mambo. Moja, nikibainisha tuhuma yake dhidi yangu kwamba mimi niko dhidi ya mawaqif za ahlul ilmi katika kadhia ya Hajuri, na hiyo ni iftiraun adhim wa dhanbun kabir, na huo ni uzushi mkubwa na ni dhambi kubwa ambayo haitamtoka dhambi hiyo ndugu yetu huyo isipokuwa kwa taubatun nasuha, afanye tauba na arejee kwa Allah tabaraka wa taala. Wallahu yaqbalu taubata ibadihi, wallahu yaqbalu taubata ibadihi, na Allah tabaraka wa taala anakubali tauba za waja wake. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amewalingania waja wake katika kutubia na kufanya istighfar, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna, kwa nini basi wasitubie kwa Allah tabaraka wa taala na kumtaka msamaha yeye Allah azza wa jalla. Bali Allah tabaraka wa taala yaqbalu taubata jami'an, yeye Allah tabaraka wa taala anakubali tauba zote kwa waja wake. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, jambo la pili ambalo nilizungumza katika maktaa nyingine, nimezungumza madai yake ya uongo kwamba mazungumzo baina yangu mimi na yeye pindi nilipompigia mazungumzo yalikatika, akimaanisha kwamba hatukuwafikiana katika lolote katika mazungumzo hayo, bali yeye alibainishia tu mauqifi yake na ikawa basi. Na maneno kwamba tumekubaliana mimi na yeye kwamba tutazungumza, Hayo ni maneno tu yaliyoenea katika mitandao na yala hayana ukweli wowote, na huu ni uongo pia. Kadhalika anatakiwa atubie, arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. As'alu Allah al-Karim rabbal arsh al-azim rabbal arsh al-azim an yuwaffiqana wa iyyahu lidhalik, atuwafikishe sisi na yeye katika hilo la kufanya tauba na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maktaa yangu hii ya tatu nitataja baadhi ya kadhia, nayo ni kudai kwake au maelezo yake ya kwamba yeye sababu iliyompelekea kukataa kikao na ndugu yake Hasan Awadhi Abu Muawiya hadahu Allahu, hadana Allahu wa iyyah. Lakini kabla ya kufikia huko, naomba nieleze kwamba kitendo cha Abul Fadhl kukataa kikao na ndugu yake Abu Muawiya ambaye ni mzungumzaji ni mukhalafa aliyofanya kwa khalifu ahlul ilmi alkibar, ambao yeye anadai kushikamana na mienendo yao. Sasa sijui kama anafahamu au afahamu, lakini kitendo chake hicho kinategemewa au kinazingatiwa kuwa ni mukhalafa wa ahlu alilmi alkibar. Katika kitabu cha Tabsiratul Khalaf Sharh at-Tuhaf fi Madhahib as-Salaf, kitabu Tabsiratu as-Salaf, Tabsiratu as-Salafi fi sharh bi sharh at-Tuhaf fi Madhahib as-Salaf, at-Tuhaf fi Madhahib as-Salaf ni kitabu cha al-Allama Muhammad ibn Ali ash-Shawkani rahmatullahi ta'ala alayhi, Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ash-Shawkani rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Kitabu hicho amekisherehesha Sheikh Ubaid Al-Jabiri hafidhahullahu ta'ala. Katika ukurasa wa 80 ndani ya kitabu hicho Sheikh Ubaid hafidhahullahu tabaraka wa ta'ala ameelezea baadhi ya mambo au hali waliokuwa nayo ahli sunnati wal jamaa, ambao wanaitakidi kwamba wao ni ahli sunna wal jamaa katika hali wakitofautiana. Yanakusudia kueleza kwamba Abul Fadhil anaitakidi kwamba mimi ni salafi na ni bado ni katika daira ya ahli sunnati wal jamaa, walillahi alhamdu wal minna fi dhalik, na mwenye kushukuriwa katika hilo ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Sasa Sheikh Ubaid al-Jabiri katika kitabu hichi anaelezea mwenendo wa salafu salih, mwenendo wa ahli sunnati wal jamaa pindi panapopatikana khilafu baina yao. Katika maelezo marefu kidogo nitayasoma hapa ili tupate kuona yaliyomo ndani ya maelezo hayo. Anasema hafidhahu Allah tabaraka wa taala wa dafa anhu kulla su'in wa makruh. Qala amma ahlu sunnah fanasalu Allah al-karim rabb al-arsh al-azim an yaj'alana wa iyyakum min khawas ahliha fi ad-dunya wal akhirah, wa in ikhtalafu fahum ahlu hilmin wa fadlin wa ilm, wa kullun yuwaqqiru al-akhar wa yahtarimuhu, لأن الجامع لهم السنة، الجامع لهم على الهدى كتاب ربهم وسنة نبيهم محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، حتى لو أن بعضهم شد على الآخر وأغلظ له، لكن قلوبهم صافية، كما قال قائلهم يختلفون ويتزاورون. وإليك مثالا: تارك الصلاة تهاونا مع إقراره بوجوبها، فأهل السنة فيه على قولين: أحدهما أنه يكفر كالجاحد، والثاني أنه فاسق، ولم نعلم إماما يقتدى به ويصدر عن قوله، ولم نعلم عالما صاحب علم وحلم من الطائفتين حمل على الآخر أبدا. فالمفسقون لم يصفوا المكفرين أنهم خوارج، والمكفرون لم يصفوا المفسقين بأنهم مرجئة، هكذا عرفناه عنهم، ولا عبرة بمن شذ وند، العبرة بعموم أهل القول في هذا. Sheikh Ubaid al-Jabiri hafidhahu Allah tabaraka wa taala anasema, amma ahlu sunna, ama watu wa sunna, fanasalu Allah al-karim, tunamuomba Allah tabaraka wa taala mkarimu, rabb al-arsh al-azim, Mola wa arshi tukufu, ayajalana wa iyyakum, atujalie sisi na nyinyi, min khawasi ahliha fi dunya wal akhirah, tuwe ni miongoni mwa wale watu makhsusin, watu maalum, watu wa sunna hapa duniani na akhira. Ahlu sunna wa in ikhtalafu, ijapokuwa watatofautiana katika baadhi ya mawaqif, ijapokuwa watatofautiana katika baadhi ya mambo, fahum ahlu hilmin wa fadlin wa ilm, wao ahlu sunna ni watu wa upole, kadhalika watu wa fadhila, kadhalika watu wa ilm. Wa kullun yuwaqiru al-akhar, na kila mmoja katika wao ahlu sunnati wal jamaa anamuheshimu mwingine, wayahtarimuhu, kadhalika na kumtukuza, lianna aljamia lahum, kwa sababu kilichowakusanya ahlu sunna pamoja sio ukabila wala utaifa wala rangi, lakini kilichowakusanya ahlu sunna pamoja aljami'u lahum sunna, kilichowakusanya ni sunna. Aljami'u lahum ala alhuda, sunna ambayo imewakusanya wao katika uongofu, uongofu ambao ni kitabi rabbihim wa sunnati nabiyihim Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uongofu ambao ni kitabu cha Mola wao na sunna za mtume wao Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatta law anna ba'dahum, hata kama ikitokea baadhi yao, shadda ala al-akhar, amemzungumza mmoja katika wao kwa nguvu, amezungumza kwa shidda, amemzungumza vibaya, wa aghladha lah, kadhalika amezungumza kwa ghilza, lakin qulubahum safiya, lakini nyoyo zao huwa ni safi, kama qala qailuhum, kama alivyosema mmoja katika masalafi, wasemaji wa da'watun salafia hapo zamani, aliposema yakhtalifun wa yatazawarun, ahlu sunnati wal jamaa wanatofautiana lakini pia wanatembeleana. Ahlu sunnati wal jamaa wanatofautiana katika baadhi ya mawaqif, lakini kadhalika wanatembeleana. Sasa kufunga mlango kwa al-akh Abul Fadhl na kukataa kutembelewa kwake na kujadili au kuzungumza baadhi ya mambo kuni kukhalifu mienendo ya ahli sunnati wal jamaa. Qala wa ilaika mithalan, na katika hili kuna mfano, na mfano huu aliyotoa al-Imam Sheikh Ubaid al-Jabiri hafidhahu Allah ta'ala, sio ala sabili al-hasr bal ala sabil al-mithal, ni katika mlango wa kupigia mfano tu, lakini mifano iko mingi. Anasema wa ilaika mithalan, chukua mfano katika hili. Tariku salati tahawunan, mtu ambaye anaacha swala kwa sababu ya uvivu, ma iqrarihi biwujubiha, pamoja kwamba anakubali kwamba swala ni wajib. Fa ahlu sunnati fihi ala qawlain, ahlu sunna kwa mtu huyo wametofautiana katika kauli mbili. Ahadihima annahu yakfuru kaljahili, kaljahid, moja katika kauli hizo mbili kwamba mtu huyu anakuwa ni mwenye kukufuru kama vile anayepinga. Yani ahlu sunnati wal jamaa katika masala haya wamekubaliana, atakayeacha swala kwa kupinga kwamba sio wajib, fahadha kafirun billah kharijun min almillati alislamiyya, mtu huyo ni kafiri aliyempinga, aliyemkufuru Allah tabaraka wa taala, na ni mtu ambaye ametoka katika mila ya Kiislamu. Hilo bila khilafin baina alulama, pasi na khilafu baina ahli alilm. Sa kauli ya kwanza kwa mtu ambaye taraka salata tahawunan ma iqrarihi biwujubiha, kauli ya kwanza annahu yakfur kaljahid. Wathani, na kauli ya pili annahu fasiq, mtu huyu ni fasiq, sio kafiri. Sheikh Ubaid anaendelea kusema walam na'lam imaman yuqtada bih, wala hatumjui imamu yoyote ambaye watu wanamfuata imamu huyo, wayusdaru an qawlihi, na watu wakachukua kauli yake. Walam na'lam aliman sahiba ilmin wa hilm, na wala hatujui msomi yoyote katika watu wa ilmu, kadhalika na watu wa upole maulama wa ahli sunnati wal jamaa, hamala ala min at-taifatayn, katika makundi hayo mawili, hamala ala al-akhar abada, yani alianza kumbeza mwenzie na kumzungumza vibaya na kuwa naye na mafundo abadan katika kadhia hiyo. Qala falmufassiqun, wale ambao wanamzingatia mtu huyo kuwa ni fasik sio kafir, lam yasifu almukaffirina annahum khawarij, hawakuwasifu waliomkufurisha kwamba wao ni makhawarij. Walmukaffirun, kadhalika watu waliomkufurisha mtu huyo, lam yasifu almufassiqina biannahum murji'ah, hawakuwasifu wale waliomfanya kuwa ni fasik kwamba wao ni murji'a.
Hakadha arafnahu anhum, hivi hivi ndipo tulipolifahamu jambo hili kutoka kwa hao maulama. Wala ibrata biman shadha wa nad, wala hakuna ibra kwa mtu ambaye au kwa aliyefanya shudhudh baina yao. Wa alibratu biumumi ahli alqawli fi hadha, bali ibra ni kwa kuzingatia maulama wote katika hili. Mahallu shahid ibadallah, mahallu shahid ninapokusudia ni kauli yake aliposema kama qala qailuhum. Sheikh Ubaid anasema kama alivyosema msemaji wa Ahlus Sunna, anasema yakhtalifun wa yatazawarun, Ahlus Sunna wanatofautiana lakini wanatembeleana. Faftah babaka ya Abul Fadhl, mlango wako ufungue ewe Abul Fadhl. Fa inna hadha kalamu kibari ahli alilm, basi huu ni maneno ya miongoni mwa wakubwa katika ahlul ilm, min ahli alilm alkibar, ambao wewe unajinasibisha kwa wao na kudai kufuata miongozo yao, basi wanakuongoza kwamba ahlu sunnati wal jamaa yakhtalifun wa yatazawarun, wanatembeleana wala hawafunguliani milango, ijapokuwa wametofautiana katika baadhi ya kadhaya. Au huwa unaitakidi ya Abul Fadhl kwamba mimi nimekuwa ni mtu mubtadi' au nimekuwa sirtu hizbiyan, tayari nimekushakuwa ni hizbi, wa kharajtu an dairati ahli sunna, na nimetoka katika daira ya ahli sunnati wal jamaa. Na ikiwa unaitakidi hiyo, basi patakuhitajika dalili kubwa zaidi, dalili ya wazi zaidi, kwani man thabatat salafiyatu, kwa sababu mtu ambaye umethibiti usalafi wake, fala yakhruju minha illa biburhanin, hatoki katika usalafi huo isipokuwa kwa hujja, na pasimamishe burhan ambayo burhani hiyo itakuwa inafaa kuwa ni dalili ya kutosha ya kumtoa mtu huyo katika dairatu ahli sunnati wal jamaa. Lakini vinginevyo tu basi kila mtu huwa ana matakwa yake na matamanio yake katika kila kadhaya. Baada ya hayo niliyoyatanguliza kuonyesha kwamba al-akh Abul Fadhl amekhalifu ahli al-ilm, ametofautiana na maulama katika suala hilo, bali yeye kilichompasa kwamba afungue kifua chake, kadhalika afungue mlango wake, kisha kadhaya watu wazidurusu. Katika maelezo aliyoyaeleza katika kueleza kwamba yeye hana haja ya kukaa na mimi, ni katika muhadhara wake pale aliposema kwamba kadhia maarufu, asema kadhia maarufu, wewe utubainishie maukifu yako tu, useme tu maukifu yangu mimi ni kadha. Yani akinizungumza mimi Abu Muawiya kwamba kadhia hii ni maarufu, yani kwa sababu kadhia ziko wazi, asema kwa sababu kadhia ziko wazi, kwa sababu jambo hili liko wazi, yeye atakiwa abainishe tu, yani mimi natakiwa kubainisha maukifu yangu tu, kwa sababu kadhia hizi ziko wazi wala hazihitaji upekuzi wala kitu gani. Kadhalika katika maneno aliyozungumza katika kuelezea sababu iliyompelekea kukataa jilsa na Abu Muawiya, pale kusema kwamba lakini waja nibainishia nini mimi? Lakini waja nibainishia mimi kitu gani mimi? Kwamba eti unajua ile kadhia fitna vile ilivyo kule, mimi najua kila kitu. Fitna hiyo mimi naijua, tumefuatilia. Akieleza maelezo kama hayo kwamba yeye Abul Fadhil katika fitna hii anajua kila kitu, na kueleza baadhi ya maneno ya ghurur, maneno ambayo yafahamisha kwamba ni mtu mughtar binafsihi, ni mtu ambaye amedanganyika na nafsi yake, maneno ambayo haiwezi kuzungumza mtu ambaye ana wara. Katika mlango wa elimu, ndugu zangu katika imani, ambao elimu ni mahsuru fil kutub, kadhalika katika ashrita za ulama, basi mtu hawezi kusema kama hivyo. Mathalan aseme fulani ataniambia nini mimi? Hawezi kuniambia chochote kipya katika ilmu. Hiyo ni dalili kwamba huyu insani maghrur, ni mtu tayari amepata ghururi ya nafsi yake, kwa sababu ilmu kama wanavyosema maulama kwamba la tajtamiu sunna ala ahad, sunna yani ilmu haiwezi kukusanyika kwa mtu mmoja, ikawa mtu mmoja ajua kila kitu, hilo jambo haliwezekani. Labda ungetumia mathalan kusema katika mathalan Fathul Bari, Abu Muawiya mimi hawezi kuniambia chochote katika Fathul Bari kwa sababu mimi nimeisoma na naijua, nimeisoma yote. Hii inawezekana kwamba ikawa wewe umeisoma na umeielewa na umedhibiti, ikawa Abu Muawiya kweli hana jibu ya kukueleza katika hilo. Lakini mlango wa akhbar, Katika masala ya fitna, kisha kumwambia mwenzako ambaye yuko katika kadhia ya fitna, yeye yuko katika sehemu ya tukio, iwe yeye hana jipya la kukwambia wewe, basi fakad hazaita ilman, utakuwa tayari umezunguka ilmu yote. Fakad hazaita ilman, ilmu yote utakuwa umeizunguka. Na haya sio maneno ya watu wa wara, maneno ya watu wa cha Mungu, ndugu yangu katika imani. Sasa maneno haya sio sahihi na wala hakuna yeyote anayeweza kuyakubali maneno haya illa insan mayit alqalb, ila mwanadamu ambaye tayari moyo wake umekwishakufa. Lakini ambaye mtu ambaye yuko sahihi na moyo wake uko hai hawezi kukubali maneno haya, kwa sababu ni maneno ya ghurur. Na mimi nina ushahidi na nina uhakika kwamba Abul Fadhili hajui 30% katika 100% ya kadhia hizi zinavyoendelea. Asilimia 70 hazifahamu. Kama anafahamu basi ni 30% tu. Naam. Na nina ushahidi katika haya kusema kwamba yeye hafahamu kadhia hizi ila isipokuwa 30%. Na ushahidi katika haya. Mfano wa ushahidi huu au miongoni mwa ushahidi wa haya ni pale anapoeleza kadhia hizi na kuelezea safari ya Abu Hashim alipokuja Yemen na kutembelea Fuyush. Alipoelezea na aliyoyafanya Abu Hashim, akajikwaa katika jambo dogo tu, kuonyesha kwamba huwezi kusawir hali zinavyokwenda Yemen au ukajua kila kitu Yemen, kwa sababu tangu utoke nchi ya Yemen ni muda mrefu sana. Yani muda uliotoka wewe Yemen na hukurudi tena mpaka leo ni takriban miaka 15. Muda ambao kama ni mtoto wa kike amezaliwa na sasa ameshaolewa. Sasa alipoelezea kwamba Abu Hashim alitoa kalima, alitoa muhadhara katika Darul Hadithi bil Fuyush, kadhalika akatoa muhadhara katika msikiti wa Sheikh Abdul Ghafur Al-Lahji. Kwanza Abu Hashim hakutoa muhadhara ndani ya Darul Hadithi bil Fuyush, bali Abu Hashim alitoa kalima katika Darul Hadithi bil Fuyush kwa sababu siku aliyokuja ilikuwa ni siku ya Alhamis, siku ambayo kikawaida Darul Hadithi bil Fuyush kuna kawaida baada al-asr mwanafunzi anasimama kutoa mada yoyote aliyoiandaa kwa sababu ya kuwakumbusha jamaa na wanafunzi wenzie. Sasa kwa kuwa Abu Hashim alikuja siku hiyo, pakaombwa kwa wasimamizi wa jambo hilo hapa Markaz kwamba Abu Hashim azungumze. Abu Hashim akazungumza baada al-asr hiyo kalima ambayo Allahu tabaraka wa taala alam, lakini kawaida huwa inakuwa ni kalima fupi isiyozidi nusu saa au nusu saa. Akatoa kalima hiyo, na sisi ndio tuliompeleka katika msikiti huo wa Sheikh Abu Ibrahim Abdul Ghafur Al-Lahji hafidhahullahu tabaraka wa taala, nikiwa mimi Abu Muawiya, kadhalika nikiongozana na al-akh Abu Ayman Muhammad Salim Al-Kini, kadhalika nikiongozana na al-akh Abu Khadamat Sabri Al-Kini. Tukiongozana watu watatu hawa, tukiwa pamoja na Abu Hashim, tulitoka Fuyushi tukaenda zetu mpaka Adan katika msikiti wa Jami'ul Firdaus, msikiti ambao upo baada Jaulatu Safina, ikiwa unatoka Fuyushi baada Jaulatu Safina, baadaye kuna msikiti unaitwa Jami'ul Iman, Masjidul Iman, ambao anausimamia Shuaib Zakaria ibn Shuaib ambaye ni imamu wa msikiti huo. Katika msikiti huo kadhalika kuna kituo au kuna ile mumtadayat Subulul Huda ambayo inasimamiwa na Ali Al-Hudhaifi. Baada ya msikiti Masjidul Iman, mbele yake kuna Jami' al-Firdaus ambao ni msikiti anaosimamia Sheikh Abdul Ghafur Al-Lahji hafidhahullah tabarak wa taala, msikiti ambao pia Abu Hashim alitoa kalima katika msikiti huo, alitoa kalima badala ya darsa ambayo anaitoa Sheikh Abdul Ghafur Al-Lahji. Kwa hivyo sio hakutoa, umebabaika katika jambo hilo, lakini jambo dogo sana. Miongoni mwa ushahidi kwamba kuna mengi sana, mengi na mengi ambayo huyafahamu ya akhana al-Fadhil, ewe ndugu yetu mbora, hadana Allahu tabaraka wa taala wa iyyak. Kwa hiyo Maneno yake aliyozungumza kwamba yeye hana haja kusikia habari hizi kutoka kwangu, kadhalika mimi sina mpya ya kumpa yeye, hayo ni maneno ya ghurur na sio sahihi. Bali mimi nina yaqini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala lau angelikuwa hai basi asingeliweza kutamka maneno hayo kwa Abu Muawiya, mwanafunzi ambaye ndiyo kwanza anaanza kusoma, achilia mbali maulama wengine wale ambao wanaanza kusoma, basi asingeliweza kumwambia kwamba wewe huna mpya yoyote ya kunipa. Mpya ziko nyingi, Abul Fadhl. Katika kadhia hii masala mpya ziko nyingi sana ambazo sisi tunaweza kukupa, lakini ni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala ameshalikadiria. Wa ila Allahi almushtaka, na kwake Allah tabaraka wa taala ndio tunapopeleka mashtaka yetu. Miongoni mwa mambo ambayo amezungumza Abul Fadhl katika maneno hayo, katika muhadhara wake huo, ambao napenda pia kutolea tambihi kadhia hiyo, na hilo ni jambo hatari alilozungumza, ndio maana alitolea tambihi. Amezungumza baada ya kuitaja kadhia ya Muhammad Isa, mwisho kule akazungumza kumsema vibaya Sheikh Abdurrahman Al-Adani pamoja na watu wa Fuyush kwa kusema wanaume wanapigana, nyinyi mmetafuta vipembe mmejificha huko, baada ya intisari kupatikana mmerudi zenu mnajifanya kusomesha, hamuna haya, amuoni haya. Sasa Abul Fadhl anayazungumza maneno haya akidai kwamba waliopigana vita ndio wanaume, ama watu wa Fuyushi wao walitafuta vipembe wakajificha, aliyeweza kukimbia akakimbia, kama alivyofanya Abdurrahman Al-Adani alipoenda zake Al-Mamlakatu Al-Arabiyya As-Saudiya, kadhalika na wengine wakajificha katika sehemu nyingine. Sasa maneno haya si maneno mazuri, wala si maneno ya kistaarabu, wala si maneno ya watu wa dini, wala sio maneno ya watu wa dini, kwa sababu unaposema kwamba wanaume wamepigana unakusudia wasiopigana, ima kama sio wanawake basi wana sifa za kike, kama sio wanawake basi wana sifa za kike. Wa hadha sabbun wa shatm, na haya ni matusi, matusi ambayo la yambaghi an yastura an amthalik, ambayo hayapasi kutoka kwa mtu mfano wako. Lakini ikiwa hivi ndivyo kwamba hawa waliokimbia wakaondoka ni watu ambao ima wanawake au wana sifa za kike, naomba unieleze ikiwa wewe unafahamu huyo ambaye unamwita ni mwanamme bali unamwita ni authaq kuliko Muhammad Quraish na kuliko Abu Muawiya Sheikh Yasin Al-Adani, hadana Allahu tabaraka wa taala wa iyyah. Ikiwa unakusudia kwamba kutopigana ni alama, kama unavyosema mwenyewe ni alama ya kwamba sio mwanaume sawa sawa, nieleze Yasin Al-Adani alipigana wapi? Jabaha gani katika jabahati zilizofunguliwa akapigana Yasin Al-Adani, alikwenda huko? Je, ikithibiti, na mimi nakuthibitishia hilo kwamba hajapigana, ikithibiti kwamba hajapigana, naye anaingia katika hao watu waliojificha? Na kama anaingia katika hao watu waliojificha, kwa maana yake naye ni katika hao watu ambao wenye sifa za kike? Fantabi ya akhana, kuwa makini Abul Fadhl, isikupelekee wewe jazba likakutoka ambayo linalokutoka, bali dhibiti maneno yako vile yanavyotoka, kwa sababu watu wanakusikiliza. Pia heshima za watu kwako wewe ni kubwa sana, watu wanakuheshimu sana kwa ile taufiki ya Allah tabarak wa taala juu yako wewe ya kuweza kusimama katika mstari wa sawasawa. Lakini maneno haya ni khata, kosa ambayo linakupasa urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo moja. Lakini pili, sio kweli kwamba watu wa Fuyushi hawajapigana, na hii ni dalili kwamba unazungumza tu usiyoyajua, unajifanya kwamba unajua kila kitu na kutaka kwamba watu wote wewe ndio mzungumzaji wa mwisho katika kila kadhia. Hiyo sio sawa sawa. Sasa unasema kwamba watu wa Fuyushi hawakupigana, walijificha, bali kuna watu wa Fuyushi ambao hivi sasa wako katika kibar talabatul ilm Fuyushi, ambao wanamsaidia Sheikh Abdurrahman katika swala la kusomesha, wamesimama katika vita wakapigana. Baadhi yao wako waliokufa, baadhi yao wako walioathirika, yani waliojeruhiwa, na baadhi yao ni wazima wamerudi bifadhilillahi tabaraka wa taala, na wako wanaendelea kudarasisha. Na mimi nakutajia baadhi yao hapa. Katika hao Al-Akh Faris Ar-Radfani hafidhahu Allah tabaraka wa taala, yeye alikuwa ni kiongozi wa kambi iliyofunguliwa huko Radfan. Radfan ni mmoja katika wilayat za mkoa, ni mkoa Radfan katika mkoa miongoni mwa mikoa ya Janubul Yaman, kuna sehemu inaitwa Radfan. Hasa huko ilifunguliwa jabaha, ilifunguliwa kambi mukawama wa kupigana na Mahuthi. Kiongozi wa kambi hiyo alikuwa Al-Akh Faris Ar-Radfani, yuko Fuyushi hivi sasa. Hilo moja. Lakini pia katika waliopigana sehemu za Dhali' ni Al-Akh Abu Hatim Al-Dhali'i, kadhalika Al-Akh Anis Al-Yafi'i, kadhalika Al-Akh Yasin Al-Dhali'i. Ama Abu Hatim Al-Dhali'i huyu ni akh mustafid ambaye yeye ni msimamizi, ni mushrif wa halaqat al-Quran lis-sighar, halaqat al-Quran lil-awlad, yeye ni mushrif wake. Ama al-Akh Anis Al-Yafi'i yeye ni mudarris wa lugha katika Darul Hadithi bil Fuyush. Hivi sasa halian anasomesha kitabu Sharh Ibn Aqil ya Alfiyat ibn Malik, Sharh Alfiyat ibn Malik. Kadhalika anasomesha Aqidatul Wasitiyya ya Sharh Muhammad Khalil Harras, na kadhalika anasomesha Manzumatu Al-Bayquniyya katika ilmu ya hadithi. Kadhalika naye alipigana huyo na alipata jeraha katika mkono wake, alisibiwa na risasi katika mkono wake. Ama al-akh Yasin Al-Dhali'i yeye anazingatiwa kuwa ni wasimamizi wanaofanya ikhtibar kwa wanafunzi wapya wanaokuja katika Darul Hadithi bil Fuyush. Haliyan yuko hivi sasa, yuko Fuyush. Kadhalika hivi sasa anasimamia darsa inayoendeshwa darsa ya amma baada dhuhr ambayo alikuwa anaisimamia Sheikh Muhammad Khurshi kutokana na maradhi aliyokuwa nayo hivi sasa. Kadhalika katika hao maikhwa wako wengi sana, lakini miongoni mwa ikhwa maarufin ni al-akh Majidi al-Askari. Al-akh Majidi al-Askari huyu bwana ni katika wale mahufadhi wa Qur'an, pia ni katika mtu ambaye ana qira'atul ashara, ni katika mutakhasis katika fani ya qira'at, fani ya Qur'an na ilmu tajwid. Hao jamaa waliorudi wenye habari nyingi kutoka kwangu wanamjua huyo. Alikuwa na durus anasomesha na mpaka sasa anasomesha katika fani ya ilmu tajwid na fani ya qira'at, ni maarufu. Kadhalika ameshiriki katika jabha iliyofunguliwa katika kitongoji miongoni mwa vitongoji vya Lahj inaitwa Al-Wahq, vitongoji kinachoitwa Al-Wahq. Kadhalika kuna baadhi ya ikhwa walioshuhudia waliokwenda vitani, Allah tabaraka wa taala insha Allah subhanahu wa taala amewaruzuku shahada, ambao wameondoka nao mubajilun, hali ya kwamba wanamtukuza Sheikh Abdurrahman na wanamfanyia ihtiram Sheikh Abdurrahman, pamoja na kwamba hawajakubaliana na fatwa yake ya jihadi. Yani kwamba pale mwanzo alipokuwa hajatoa fatwa ya jihadi hawakukubaliana naye katika hilo, lakini hilo halikuwapelekea wao kumsema vibaya Sheikh Abdurrahman. Mmojawapo ni al-akh Abdul Mumin Arif Dar'an na kadhalika al-akh Abdul Aziz As-Saadi. Hawa na wengine wengi katika ikhwa ambao istushhidu. Kadhalika al-akh Faris Al-Adani rahmatullahi tabaraka wa taala alayhi, kadhalika al-akh Arafati Al-Lahji. Hao ni katika waliokufa katika vita hivyo. Lakini min ashabi al-fuyush wa min al-mubajjilin li Sheikh Abdurrahman Al-Adani hafidhahu Allah tabaraka wa taala. So unapodai kwamba watu walikaa wakakimbia, huo ni ima kama sio uongo, ni kutojua hali halisi vile ilivyo. Sasa kama hujui hali halisi vile ilivyo, utakuwa na hakika gani ya maneno yako unayodai kwamba wewe wajua kila kitu? Ala tara annaka musabun bilghurur, hivi huoni kwamba wewe umekutwa na maradhi ya kujiona? Mambo hayako hivyo ya Abul Fadhil, mambo hayaendeshi hivyo ya Abul Fadhil. Bali sio kwamba watu walijificha. Watu vita vinaendelea na ndege zinapiga. Karibuni miezi 4 sisi tuko Fuyushi, ndege zinapiga, vita vinaendelea, sisi tuko zetu Fuyushi. Waliotoka kwenda kufanya jihadi wamekwenda kufanya jihadi, na waliobaki wanaendelea kusomesha. Fas'al alqaryata allati kunna fiha wal'ira allati aqbalna. Uliza watu wa kitongoji waliokuweko hapo, watakufahamisha kwamba Sheikh Ahmad Arbas Alikuwa anaendelea kutoa darsa na ndege zinapiga juu karibu na baadhi ya mawaqi za mahawatha ambazo ziko ndani ya Fuyushi, mpaka nyumba zinatikisika, mpaka nyumba zinatikisika. Sasa utawaambia watu kwamba hawana sifa za wanaume? Wa inshallah na sisi kinachotudhihirikia kwamba la yuriduna uluwan wala fasada wala yuriduna manzilatan wala jahan, hawataki manzila wala jah, bali wanahitaji yarjuna Allah tabaraka wa taala wal yawm al akhir, wanamtarajia Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho. Fa aina tadhhab bina ya Abul Fadhl, wapi unakotupeleka ya Abul Fadhl? Basi kwa taarifa, ashabul fuyush, watu wa Fuyushi ndio watu ambao walipigana jihadi katika jabahati nyingi sana. Lakini hivi haijakufikia habari kwamba Sheikh Abdurrahman amefutu jihadi? Haijakufikia habari kwamba Sheikh Abdurrahman alipoingia al-Mamlakatul Arabiyya As-Saudiya alitoa fatwa ya jihadi? Sheikh Abdurrahman aliulizwa na baadhi ya wanafunzi katika Masjidul Haram, aliulizwa yani al-Madani, al-Haram al-Madani, aliulizwa akasema watu wasiwamakinishe mahuthi, kadhalika wawapige vita, waman awanahum au kana ma'ahum, na atakayewasaidia mahuthi au akawa pamoja nao, fa hukmuhu hukmuhum, basi hukumu ya mtu huyo ni hukumu ya mahuthi, kupigana vita. Haya maneno aliyotoa Sheikh Abdurrahman, na kuna watu wakampigia tena simu kuakidisha maneno hayo. Sheikh Abdurrahman akatilia mkazo maneno hayo, na mimi shakhsiyan nilimuuliza Sheikh Abdurrahman akathibitisha naam, yufti bil jihad. Bali kuna maneno musajjalatan, kuna kalimatun musajjala, maneno yamesajiliwa, yameandikwa. Sheikh Abdurrahman anatoa fatwa ya jihadi ya wazi. Maneno hayo aliyozungumza Sheikh Abdurrahman yapo katika kilma maarufu iliyoitwa, ambayo imeitwa kwamba at-tahdhir min al-mutarabbisin bida'watina, at-tahdhir min al-mutarabbisin bida'watina. Sheikh Abdurrahman hafidhahu Allah tabarak wa taala, katika maneno hayo kuna haya aliyoyazungumza. Alisema, alhamdulillahi alladhi dafa anna fi hadhihi almanatiq sharra alhuthi وقد تم دحرهم، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجزي خير الجزاء من شارك في مقاومته وجهاده، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يرحم الشهداء ويداوي المرضى والجرحى، وأن يصبر أسر هؤلاء الذين فقدوا من شبابهم وأبنائهم ورجالهم، ونسأل الله أن يتم علينا بالخير، ونسأل الله أن يتم علينا بالخير. Pamoja na fatwa hiyo, kadhalika maneno haya ameyazungumza ndani ya Fuyush. Katika awalu kalimatin alqaha Sheikh Abdurrahman aliyazungumza haya maneno akasema, alhamdulillahi alladhi dafa anna fi hadhihi almanatiq, namshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye alituondoshea sisi katika miji hii, akikusudia miji ya Janubi Yemen, sharra alhuthi, aliondoshea shari ya mahuthi, waqad tamma dahruhum, waqad tamma dahruhum, na hakika imetimia kuangamiza mahuthi katika miji ya Janub. Wa nasalu Allah tabaraka wa taala, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala ayajzia khaira aljaza, awalipe bora ya malipo, man sharaka fi muqawamatihi, katika wale walioshiriki katika kukawimiana na mahuthi, wa fi jihadi, na wale ambao wameshiriki katika kupigana jihadi na mahuthi. Wa nasalu Allah tabaraka wa taala an yarhama ash-shuhada, bali tunamuomba Allah tabaraka wa taala awarehemu mashahidi, wa an yudawi almardha waljarha, kadhalika namuomba Allah tabaraka wa taala awaponye waliokuwa majeruhi, kadhalika waliokuwa wagonjwa, wa an yusabbira usara haula, kadhalika awape subra Allah tabaraka wa taala familia za hao walioondoka, alladhina faqadu min shababihim, wale ambao walikosa walitengana na vijana wao, wa abnaihim, na watoto wao, wa rijalihim. Wa nasalu Allah an yutimma alaina bil khair, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala atukamilishie hali yetu hii katika khairi. Alam yakfi hadha? Je, haya hayajatosha ndugu yangu katika imani kuona kwamba Sheikh Abdurrahman yufti bil jihad? Lakini ikiwa wewe ni mkweli kwamba kadhia hii unaifahamu na unataka tu kwa Abu Muawiya aeleze maukifu yake, na huo ndio mwenendo wako unaokwenda nao, basi nataka nikuulize maswali.
Ulipokaa kikao baina yako wewe na baina ya Abdul Karim Al-Hasani Al-Hajuri, ulikuwa ufahamu mawqif za Ahlul Ilm dhidi ya Hajuri? Yani ulikuwa na mpya gani ambao unatarajia ungeipata kwa Abdul Karim? Au ulipokaa na Mwanja pamoja na Yunus, baada ya kuwa umeshawatahadharisha na ushasema kwamba Mwanja ni katika watu wasiojua Kiarabu, bali ni kigogo cha fitna, Abu Ummi Basmala kama walivyomwita, lakini baadaye ulikaa naye, ulikuwa watarajia nini? Watarajia mpya gani kutoka kwa Mwanja mpaka ukaamua kukaa naye? Kadhalika ulikaa na Ishaq na Hasani Kiongozi, ulikaa nao, ulikuwa watarajia kitu gani kipya kutoka kwao? Au fitna ya Hajuri haikuwa wazi kama ilivyo wazi fitna hii? Kadhalika Abu Hashim Al-Musawa hadana Allahu tabaraka wa taala wa iyah, alipotoka Fuyushi alikuja kufanya muhadhara ambao umesajiliwa, umerekodiwa na watu wakasambaziwa, na mimi niko nao, akimsifia Sheikh Abdurrahman na kuwaponda wanaomsema vibaya baada ya kutoka Fuyushi. Kwa nini hukumwambia Abu Hashim akae huko huko kwao Mombasa, asikusogelee wala asije nyumbani kwako mpaka aeleze maukifu yake na abainishe, aeleze msimamo wake katika fitna hii, bali ukamwita ukakaa naye? Kuna jipya gani ulikuwa unalitaka kutoka kwa Abu Hashim? Au asiyekuwa na jipya kwako wewe ni Abu Muawiya tu, Abul Fadhil? Kuwa makini bwana, usiwatatize Waislamu. Watu wamekuwa wanashangaa hivi sasa. Abu Hashim ambaye tayari alikushaeleza maukifu yake na wewe umempokea nyumbani kwako na mmekaa mkazungumza. Abu Muawiya ambaye hana maukifu yoyote, hajaeleza chochote, unakaa na kumtahadharisha. Limadha? Ni kwa sababu gani? Ni kweli ni adl wal insaf? Huo ni uadilifu na insaf? Na kweli ndio manhaji ya Ahlus-Sunna wal Jamaa vile ilivyo? Sasa ikiwa umenichukia mimi binafsi kama Abu Muawiya, basi waeleze watu kwamba umenichukia mimi shakhsiyan. Ama kama ni manhaj, hicho ile ulilofanya ni kosa, na uwazi kwamba ni kosa ni hizi dalili nilizozitaja. Ndugu zangu, maneno ni mengi, lakini naomba niishie hapa, na katika maktaa itakayokuja biidhnillahi alkarim itaeleza mengine ambayo yanataallaq na kadhia hizi ambazo tuko katika kuzielezea. Wa nasallallahu tabaraka wa taala an yamunna alaina bil afiyati was salama, kama nasaluhu subhanahu wa ta'ala an yamunna alaina bil hidayati wat tawfiq, kama nasaluhu subhanahu wa ta'ala lana wa li ikhwanina wa li abaina wa li abnaina al khayra was salah, wa an yuwaffiqana wa iyyahum fi bi an yasluku maslaka ahli at-tuqa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad
Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Wa jazakumullahu khairan.